People were debating, eh? Na kulikuwa na mixed reactions. Wengine wanasema no, angekuwa buried hata kama without a coffin. Wengine wanasema no, ni sawa hivyo alicrematiwa. Na wewe ulikuwa upande gani?
To bury.
To bury. Why?
Hey guys, watu wako supposed to kuwa buried because tulionyeshwa example na Jesus. He was buried, he was not cremated. So I'd stand for to bury.
Hiyo to be cremated, ningesimama na hiyo because it was Wangari's wishes and will, and nobody should go against somebody's will.
Kuchomwa sijawahi sikia, nasikianga Wahindi ndio wanachomangwa, but kama juu walikuwa anasema ati kitu atatazikwa ati sijui kitu traditional, Wangari ni Mkikuyu, but sasa sijui alifikiriaje, but alikuwa anataka ku make the
Yeah, naona mpaka ni kama alisikia uchungu vile alichomwa.
Sasa mimi niliona kama alikuwa anataka ku make decision alafu a make history kama vile alijitolea kupigana na miti nini nini, amepitia mambo kubwa sana. Alifanya kitu tusikuwe tunasahau hata watoto wetu.
Mi niliona si mzuri, sababu hata kama Mungu atakuja tufufuke tena, yeye atafufuka akiwa wapi? Na kulisemekana watu watafufuka wakiwa makaburi zao. Sasa hayuko kwa kaburi.
Kitambo, eh? Kitambo ndio ilikuwa walikuwa wanasema pagans na Hindus ndio walikuwa na crematiwa, but siku hizi also Christians are cremated. It's a choice. So it's not a matter of religion per se, ni decision yako.
Haya, kama ni hivyo maoni kwa vile aliona afanye hiyo ishe tu.
Lakini wewe usupport ama unamsupport?
Vile mtu, unajua sasa kuna vile unaweza sema mi kama sitakuwa nitafanyiwa hivi na hiyo ikuwe hivyo, juu hiyo ni maoni, kile kitu ulitamka. Na hiyo kuna kitu kingine unaweza jiwekelea.
Basi wewe ungependa kukrematiwa ukikufa?
Hapana, mimi ni Mkristo, mimi nizikwe kawaida.
Pia mi naweza taka kuzikwa hivyo, but sahi wacha tu respect Wangari decision.
Maneno ya kifo stakangi.
Maoni unatoa.
Ni maoni.
Si unasema tu all of us will go one day.
Saa mimi siwezi sema vile nataka kuzikwa. Nitasema ile siku tunaona niko kwa ICU. But Wangari mimi naweza respect decision yake.
Huoni wewe unaweza embrace sasa hiyo culture ya kuwa cremated so that to avoid hii kuzikwa kwa coffin Yani ina involve kata miti.
Kata miti.
As long as you are dead, hakuna venye utaenda, si lazima tutazikwa. So naweza change mind pia niseme wacha tu mkinini mnichome.
Nauliza juu Wangari wa Maathai alichomwa na kuni ama alichomwa na nini?
Stima.
Oh, kama alichomwa na stima ni vizuri sana watu waamue wakuwa wakichoma to preserve miti.
Kama watu basi wangekuwa wanafuata mambo ya Biblia, according to Biblia, Yesu hakuzikwa kwa sanduku. Yesu si alizikwa kwa Muislamu? Basi tuko tukizikwa kwa Waislamu Na vitambaa, cause Yesu hakuwekwa kwa sanduku.
Na vitambaa.
Alirapiwa.
Na hiyo ni option by the way. Hata sasa huko America siku hizi wameanza inaitwa a green funeral, Ambapo unarapiwa tu na vitambaa then unazikwa without sanduku sijui mti ah.
Green funeral. Kwa ground. Yes, na tumeuliza maoni yenu hapa. Sasa nataka kuuliza Miriam maoni yake. Do you think cartoons when they die, are they cremated or are they buried?
They are rubbed.
They are rubbed. Oh.
Which is I think next to cremation.
Okay. Finlay, give us the answer to that.